I just want to ask you that maintain it, because now you are the Rachel in the Bible, whereby the way Baba has been holding this country in terms of the peace. Some of us, we are very stubborn, but Baba will always put first this country. We are radicals. Lakini Baba, he will always look at the interests of this country. And you see, me when I stand here, I always say that Baba was bigger and is bigger than ODM. Baba is somebody else. And that's why ukiangalia Baba, he is a man, and I've studied that ya kwamba Baba was a man and is a man who had a pure heart. And that is why he has attracted everyone to step in this home, me included here. Today I was saying that I wake up in the morning at around 4, and I started writing something on my wall. Say that watu, mimi ndio nilianzisha historia ya watu kuleta hapa ng'ombe, kuambia watu wa Western mlete ng'ombe. Baba alileta ng'ombe mingi sana kule wakati wa mahali alikufa. Sasa mimi nikaambia waleta mabulis, mimi nitaleta sasa ng'ombe ya grade ya fresh na mama kukamua maziwa. Sasa na sikuwa najua Mama Ida, sikuwa najua that the spirit of God was speaking to me. Mimi naambia nikasema naenda Amerika, nikirudi ndio nitakuja kuona mama, nikae naye chini pole pole niongee naye kama kijana wake. Lakini kumbe spirit ilikuwa inaniambia Amerika ambayo unaenda na ni Kisumu na unapitia hapa Bondo unakuja kuona mama. Sasa wakati nilitoka kwa ndege tulikuja na mheshimiwa akaniambia naenda kuona mama. Sasa wewe you have no option. Na wakati pale nikaona tu Roho Mtakatifu anaingia kwangu na nikasikia vizuri. Ndio nikafuata, ikakuwa kama ile story ya Ruth na yule mwenye alisema penye unaenda ndio basi. Sasa that is how I found myself, because I planned myself ya kwamba mimi naenda kuchukua wazee wa Wanga nikuje hapa tulete heshima yetu kama hapa, kwa sababu Baba played a very big role people like us. Na unajua sisi hatukuwa tunajua Baba alikuwa na nyumba mingi sana, ni kama alikuwa na mabibi wengi wa kisiasa. Alikuwa na mabibi wa Western, mabibi wa hapa Nyanza, kule Coast na kila mahali. So ikifika, and I think Baba was a strong man, ikifika wakati wa mgao unashindwa pale Western utaweka nini? Sasa kelele zinakuwa kidogo kidogo za pale za manyumba za kisiasa, lakini all in all Baba always remained to be Baba, and that is why we are here. So mama ama Ida, mimi nataka nikuombe ya kwamba sasa nchi hii ya Kenya iko katika mikononi mwako, ya kwamba you pray for it. Ukiachilia hii nchi, kwa sababu hata wanauliza ni nani anaweza shikilia hii nchi kama inaweza kupotea, ni wewe, because the spirit of Baba is with you. Na mimi nataka nikuombe, uniombee mimi kijana mdogo, wakati napoa bibi, niwe bibi kama wewe ambaye aweza ona pale mbele. I think there are a lot of things that I really wanted to share, lakini hii nitakaa na wewe, nitakuja nikae na wewe peke yangu nikueleze, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mimi nataka nikae chini nikwambie, yenye mimi nikwambie mama ni hivi na hivi. And if there is one person that was true and still true to Baba, it is me. And I want you just to tuombee kama vijana wadogo ambao tumeingia kwa siasa juzi, ya kwamba Mungu akaweze kutuongoza. And God bless you. Mama Ida, wewe you are a strong person. Hey, Mama Ida, I need to come and see you in person. Thank you so much.
Hujasema unakuja, hujaomba kura ya upresident.
Si imekuwa vizuri sasa? Si tumekuja.